Haleluya. Bwana amekufanya wewe na mimi tuwe sehemu ya historia ya Kahama Net Event yatosha Jangwani. Imeingia kwenye historia ya mpango wa wokovu ya kwamba Bwana alitutembelea kupitia jumbe hizi maalum kwa jioni hizi 21, na leo ni jioni ya 21 ambayo anaenda tena kunena nasi akitoa kampeni yake na mkakati wake wa mwisho wa kututoa jangwani. Nina imani kwamba jioni ya leo tutabarikiwa kama ambavyo tumebarikiwa katika jioni zilizopita, na tuwakaribishe wote wapendwa ambao mumekuja hapa katika kanisa la Nyahanga na wale ambao mnatufuatilia kwenye vituo, kwenye nyumba zenu, sehemu mbalimbali, karibuni. Na QR code iko tayari kwenye skrini zenu, wenye simu janja, scan hiyo QR code, andika kituo ulichopo, ili basi katika jioni hii ya mwisho, kesho tutaendelea na mikutano mchana, lakini katika jioni hii ya mwisho basi tukuone na wewe kwamba uko hapa ukishiriki nasi tukio hili maalum. Tukio hili maalum tunaomba uscan kodi yako, andika kituo ulichopo. Na tunapoendelea kufanya hivyo, nimshukuru Mungu sana kwa kanisa la Majengo Kihonda hapo Morogoro. Bwana awabariki. Tumefurahi kwamba jioni ya leo mko pamoja nasi. Mtaa wa Nyasa mna vituo 9. Mungu awabariki. Na tumepata habari nzuri ya kituo cha Mwangoye. Mungu awabariki sana kituo cha Mwangoye. Karibuni jioni ya leo. Kitongoji cha Getini, mtaa wa Mavanga, Njombe. Kitu cha pekee sana katika kituo hiki, huyu mwenye baa aliamua kusimamisha shughuli zote za baa kwa siku 21, neno la Mungu litangazwe. Na tunaombea kwamba zisimame milele na milele. Hiyo baa igeuke kuwa nyumba ya Mungu, mahali ambapo Mungu atakutana na watu wake. Tumefurahi sana kusikia kwamba wake wa wachungaji, tunawasalimu wake wa wachungaji kwa vituo muhimu ambavyo vipo pale Hongwa Shunu, tunawasalimu sana, kituo kinachoendeshwa na wake za wachungaji. Bukokwa Lakeside tunawasalimu sana. Kule Shinyanga kuna kituo pale tunawasalimu. Ubungo Katoro tunawasalimu sana. Geita tunawasalimu, kituo cha wenzi wa wachungaji. Bukombe, asanteni kwa huduma yenu gerezani ambayo mmeendelea kuifanya. Na mama mchungaji mstaafu, Mama Salea, tunakushukuru kwa kuwa na kituo hapo nyumbani kwako. Tunakusalimu pamoja na kituo kinachoendelea hapo nyumbani. Bwana akubariki sana. Lakini pale Katoro Central tumefurahi kujua ya kwamba kuna kituo cha tiba, madaktari wako hapo wanahudumia watu. Kituo hicho Katoro Central, mbarikiwe sana. Tumefurahi kupata habari hizo njema. Tunawasalimia kituo cha Imala Makoye, Imala Makoye C, kituo cha Imala Makoye, Bwana awabariki sana. Kundi la Mateka katika kanisa la Songea Mateka, Bwana awabariki sana. Na tumepata salamu kutoka Kongo kwa rafiki yetu Patrice Luke. Patrice Luke, tunakusalimia sana. Asante kwa kututumia taarifa kutoka Kongo. Kanisa la Mwananchi Mwanza, asanteni sana kwa kuwepo pale kituo cha Tandabui. Mungu awabariki hapo Mwanza. Tunawasalimu pia jioni ya leo. Na tumefurahi kusikia habari ya kituo cha Meko kinachosimamiwa na kanisa la Buzuruga, kituo cha Majanini, kituo cha TMDA, tunawasalimu sana, na kituo cha Ustawi, Bwana awabariki. Eli Rehema Kaaya, tunakusalimu sana. Huyu ni mgeni wetu maalumu mno. Yeye ni Mlutheran, lakini ana kituo nyumbani kwake.
Na ametutumia salamu. Mungu akubariki Eli Rehema Kahaya kutoka Alumeri mkoani Rua kule Arusha. Miembeni Bunda, watu 105 wamebatizwa. Haleluya. Bwana awabariki sana Miembeni. Na mnajua kilichotokea hapa NGBF. Mpaka leo NGBF kwa neema ya Mungu roho 5745 zimempokea Kristo. Bwana asifiwe sana. Na tunatuma salamu zetu Kilimo, Kibidula, Mzumbe SDA, Ushindi SDA kwa Osam. Mioyo leo imeongezeka, iko mitano. Hey. Kuna mitatu ya juu, miwili ya chini. Mioyo hiyo yote asanteni kwa kutupenda. Nuru SDA, TUCASA Moku, TUCASA NIT, TUCASA UMT, TUCASA Duse. Hey, TUCASA ziko nyingi kabisa hapa. Bwana awabariki Sumbawanga, Bwana awabariki. Na kama ambavyo tumekuwa tukifanya wote kwa pamoja, tupungiane mikono na kupeana amina nyingi. Huko kituoni mtupungie, karibuni, karibuni sana. Bwana awabariki wote, karibuni jioni ya leo tunapoendelea na vipindi hivi. ATAPE na Tausi, Mungu awabariki kwa kuendelea kufadhili mahubiri haya na taarifa nzuri ya ATAPE kutembelea magereza. Mnasemaje jamani? Ndugu zetu walioko magerezani watalala kwenye magodoro. Bwana asifiwe. Asanteni kwa kazi kubwa mnayoifanya. Kumbuka namba zetu ziko hapo tayari, namba ya simu 0677 090 741. Endeleeni kutuandikia, namba hizi zitaendelea kutumika. Email address itaendelea kutumika na ile namba ya taarifa 0752 752 064. Basi tutafurahi kuendelea kupata taarifa zenu. Usiku saa 4 mahubiri haya yanarudiwa, na kesho saa 3 mahubiri, bila shaka kesho saa 3 kutakuwa na utaratibu maalum, lakini wote mnakaribishwa. Jioni ya leo tuna kichwa cha somo cha pekee sana sana sana, mwisho wa safari jangwani. Mwisho wa safari jangwani. Kufika mwisho wa safari ni jambo zuri sana ambalo linatamaniwa na watu wote. Kila mtu anatamani kufika mwisho wa safari. Ukiwa kwenye safari alafu hiyo safari haina mwisho, haina furaha. Wapendanao wawili wanaopendana hufurahia mwisho wa safari ya upendo wao kwa kufunga pingu za maisha. Inakuwa mwisho wa safari wa urafiki wao wa kawaida na mwanzo wa safari ya wao sasa kama mume na mke. Wanafunzi husubiri kwa hamu siku ya mahafali, siku ambayo wanamaliza masomo yao, wanakuwa wanaisubiri kwa shauku na kwa hamu kubwa sana. Niliwahi kuhudhuria mahafali ya chuo kimoja, na wahitimu hawa walikuwa na furaha sana katika mahafali hayo, walikuwa na furaha sana hao wahitimu, na walikuwepo waliokuwa wanapewa vyeti, ile certificate. Basi wanaitwa tu, anasimama na yule anayetoa anawapa vyeti, hata hawamsogelei kumshika mkono. Wale wanaopewa diploma nao wanapewa huko huko tu, anawaambia sawa, nimewapa, basi wanapewa. Basi wale wanaopewa shahada ya kwanza, basi angalau wanamsogelea yule anayewapa yule, wanakuwa kwenye kundi kubwa, anawaambia sijui geuza kakamba kenu na nini, basi nimewapa. Alafu wale wanaopewa sasa ile shahada ya pili, masters, wenyewe wanasogea kabisa mpaka hapo, na wanafika pale, anawapa yeye mwenyewe, kila mtu anamgeuzia kale kakamba kake. Lakini ikifika watu wenye PhD, ile degree ya uzamivu, hawapewi tena kama kundi, anaitwa mtu mmoja mmoja, anapata degree yake ya tatu, mmoja mmoja. Na wanaposogea Bendi, brass band inapiga muziki kwa ajili yake. Nakumbuka nilipoenda kwenye mahafali haya, mama mmoja jina lake lilipoitwa na ile brass band ilipoanza, akasimama mahali aliposimama, badala ya kuja pale anapopewa degree, akaanza kurukaruka, kuzunguka, anazunguka umati wa watu kwa furaha, anarukaruka, anarukaruka. Hatimaye aliporuka akatosheka, akaja pale mbele akakabidhiwa degree yake ya tatu ya uzamivu, na jina likabadilika, akaanza kuitwa Dr. So and so, Dr. fulani na fulani. Amesota, amefika mwisho wa safari yake. Lakini wapendwa, katika mahafali hiyo hiyo, jina moja likaitwa, nalo ni la mama. Na walipoliita hilo jina, hatukuona mtu anasimama. Mtangazaji akasema, anamwambia yule mheshimiwa anayetoa degree kwamba hii degree utaitoa kwa ambaye hayupo. Ni degree kabisa ya uzamivu, PhD, kwamba anapata PhD lakini hayupo. Akatoa kisa chake kwamba alipomaliza kuandika andiko lake alilituma, kitabu chake kikachapishwa, kila kitu, na akaja kutetea hoja yake, hoja yake ikakubaliwa, akapitishwa. Sasa akiwa safarini kuja kwa ajili ya kukabidhi kile kitabu alichokichapisha, akapata ajali, akafa njiani, na sasa hayupo, amelala mauti, lakini digrii yake tunayo. Brass band ikapigwa. Hakukuwa na wakurukaruka na kucheza, hakukuwa na wakushangilia. Umati wa watu ulikuwa kwenye machozi. Wale waliokuwa naye darasa moja walikuwa na huzuni nyingi. Amemaliza lakini hayupo. Ule mziki ulipomalizwa, yule anayetoa degree akatamka, kwa mamlaka niliyopewa ninamkabidhi marehemu fulani bin fulani hiyo degree ya uzamivu, na akasema vyeo vyake. Mziki ukapigwa tena, lakini hayupo. Inafurahisha sana kumaliza safari. Ukianza uimalize. Ukianza msingi wa jengo ulimalize mpaka mwisho, uingie ndani ya nyumba uliyojenga. Ukianzisha kitu uende mpaka mwisho wake. Wapendwa, inapendeza kufika mwisho wa safari, na jioni ya leo ni mwisho wa safari jangwani, na inapendeza zaidi kufika mwisho wa safari wa mambo mazuri ambayo Mungu ametuandalia. Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 9 unayasema hayo mambo mazuri ambayo Mungu ametuandalia. Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 9, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Wapendwa, Mungu ameandaa vitu vizuri kwa ajili yetu. Tujitahidi tufike mwisho wa safari, tusiishie njiani. Bwana ameandaa mambo mazuri ambayo macho hayajawahi kuona, masikio hayajawahi kusikia, wala wale wachoraji wazuri hawajawahi kuchora. Hakuna ambaye amewahi hata kuimagine kwamba yatakuwa hivi na hivi na vile. Hakuna. Bwana ameandaa mambo mazuri kwa ajili ya wampendao. Wapendwa, kuna msemo unasema majuto ni mjukuu. Watu wengi hujuta kwamba wamepoteza fursa wakati wamechelewa sana.
Bwana ametuandalia mambo mema. Mwisho wa safari, dhamiria kuto kuyakosa, dhamiria kuyapata yote. Gangamaa, kaza buti, uma meno, muombe Mungu kwamba sitaki kuyakosa, maana ni mazuri mno ya kuvutia. Unajua, baadhi ya wakuu wa dunia hii, wenye hekima wa dunia hii, wana mashaka sana, wana mashaka mno. Wasomi wa dunia hii wamesikia hii habari kwamba safari hii ya jangwani inaenda kufikia mwisho, na mwisho wake sio leo. Leo ni mwisho wa kutafakari tu haya, lakini mwisho wake umekaribia sana. Na wao kwa kuwa wanajua hawamo kwenye lile basi la Bwana Yesu linaloenda kwenye Kanani mpya, wanajaribu kutafuta mahali mbadala, mahali fulani pema pa kwenda. Na swali linalowasumbua katika akili zao ni hili: mwisho wa safari hii ya jangwani utakuwa mgeni wa nani? Unaposafiri kwenda kwenye majiji makubwa, unajiuliza, nani atakayenipokea? Ni nani atakayenipokea? Nitakuwa mgeni wa nani? Nikifika jiji la Dar es Salaam, ndio mara yangu ya kwanza, jiji la Nairobi, jiji la Kinshasa, jiji la Kigali, nani atakayekuwa mwenyeji wangu? Na wakuu hawa wamejiuliza hili swali kwamba nani atakuwa mwenyeji wangu. Wanahangaika sana kutafuta makao mbadala, na sasa hivi wameanza kutembelea sayari ya Mars. Ni sayari ambayo wanaamini kuna uwezo wa viumbe kuishi huko, kwamba kwa sababu wanaona kuna hatari ya dunia hii kuisha hivi karibuni, basi wajitengenezee mji ambao watafikia huko mwisho wa safari ya jangwa hili. Lakini wapendwa, wamesahau maneno ya Zaburi ile ya 139 mstari wa 7 na wa 8, Zaburi ya 139 mstari wa 7 na wa 8, niende wapi nijiepushe na roho wako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko; ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Hakuna popote unapoweza kujificha kutoka kwenye upeo wa macho ya Mungu. Ni heri upande basi la Yesu. Wewe na mimi hatuna haja ya kuhangaika kwa sababu tayari tumejulishwa habari ya kuwa mwenyeji wetu Yesu Kristo amejiandaa kutupokea, kwamba safari itakapoisha jangwani, mwenyeji wetu Yesu Kristo amejiandaa kutupokea tayari, amefanya booking tayari. Tayari lipo gari litakalotuchukua kutoka kituo tutakachofikia. Tayari chumba kimeandaliwa, tayari chakula kimeandaliwa, tayari ameandaa ziara. Siku zetu tutakazokuwa kwenye lile jiji, hatutakuwa bila wenyeji, hatutakuwa idle, hatutakuwa tu tunazurula. Kila kitu kimeandaliwa, vyote wapendwa, mwenyeji wetu Yesu Kristo ameviandaa. Usitafute mwenyeji mwingine. Mwenyeji mkubali Yesu awe mwenyeji wako, maana mwisho wa safari hii jangwani hautapata shida ya mahali pa kwenda. Bwana Yesu alitoa ahadi katika Yohana 14 mstari ule wa 2, akasema, nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia makao. Alisema zaidi ya mara moja kwamba naenda kuwaandalia Makao. Isaya 67 mstari wa 17, Isaya 67:17 anasema maana tazama, tazama mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Ninaumba mbingu mpya na nchi mpya, akasema kwenye Waebrania. Ninapenda ile Waebrania. Waebrania sura ile ya 11 mstari ule wa 16. Waebrania sura ya 11 mstari ule wa 16. Neno linasema, lakini sasa waitamani nchi iliyo bora. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora. Kuna mafungu ni matamu sana kwenye Biblia. Waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya, haoni aibu kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Haleluya! Haoni aibu. Mungu wa mbinguni haoni aibu kuitwa Mungu wetu, ametutengenezea mji. Kuna kina baba ambao wanaogopa kujitambulisha kwamba wao ni baba wa watoto wao, maana hakuna walichokifanya kwa ajili ya watoto hao. Wamepotea katika maisha ya hao watoto, maisha yao yote. Wanaona aibu, hawajawahi kuwanunulia nguo, kuwavalisha chakula. Watoto wanalala chini ya madaraja, watoto wanalala kwenye maboksi nje ya maduka ya Wahindi. Hawana chochote cha ufahari wa kusema mimi ndiye baba. We baba umefanya nini? Mungu wa mbinguni haoni aibu kuitwa baba yetu, maana hatutalala chini ya madaraja. Haleluya! Ametutengenezea mji, ametutengenezea mji, majumba ya fahari. Haoni aibu kuitwa Mungu wetu. Ametutengenezea mji na akatoa ahadi kwenye Mathayo 5 mstari wa 5, heri wenye upole, maana watairithi nchi. Ameandaa hivyo vitu ili aturithishe viwe vyetu. Ibrahim alikuwa ana habari ya mji huu. Ibrahimu alijua habari ya mji huu, na hata kama alikuwa anasafiri katika safari za dunia hii, akitoka kituo kimoja kwenda kingine, akitoka Haran kwenda Shekem, akitoka Shekem kwenda Betheli, akizunguka, hata kama alikuwa anazunguka katika dunia hii, Ibrahim alijua ya kwamba mwisho wa safari yake jangwani sio hapa duniani. Maneno haya yakaandikwa Waebrania 11 mstari wa 8. Ebrania 11 mstari wa 8. Kwa imani Ibrahim, 8 mpaka 10. Kwa imani Ibrahim alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Sikiliza mstari wa 10, ninaupenda sana mstari wa 10. Maana Ibrahimu huyu, maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Haleluya! Wapendwa, kwenye safari yetu ya maisha, macho yetu tuyakaze kuusubiri mji ambao designer wake, aliyeuchorea ramani na aliyeujenga ni Mungu mwenyewe. Katika safari ya dunia hii, unaposhika Dira yako, compass, kaza macho, kaza macho, uiangalie ile nchi. Yawezekana unajenga nyumba yako nzuri hapa duniani, Bwana akubariki. Yawezekana unafanya mambo mengi ambayo unatamani kufikia mwisho wake, lakini nakushauri jioni ya leo, hayo yote uyahesabu kama vituo tu vidogo vidogo, lakini mwisho wa safari tazamia mji ambaye aliyebuni na anayeujenga ni Mungu mwenyewe. Ametuandalia mji huu, ndio mji wapendwa wafia dini waliutazama. Hawakuogopa simba, hawakuogopa msumeno, hawakuogopa moto, maana ndani ya mawazo yao walikuwa wanausubiri mji ambao Bwana amewajengea. Mungu wetu wapendwa anatusubiri. Mwisho wa safari hii jangwani ni mji wa Mungu aliyotujengea, na tujitahidi tuwepo pale. Ametoa ratiba jinsi atakavyotupokea, ametoa ratiba kwenye kalenda yake tayari ametupa ratiba, ametupa ratiba atakavyotupokea, tutakavyokwenda, kituo tutakachokunywa maji, kituo tutakachokunywa juisi, kituo tutakachokula chakula chenyewe. Amepanga ratiba, amepanga ratiba vizuri. Kituo cha kwanza ni kuja kwake mara ya pili. Ataonekana katika mawingu akishuka, na atakapokuwa akishuka kutakuwa na makundi mawili. Kundi la kwanza litakuwa watakatifu ambao walikufa katika Kristo. Ndugu zetu waliokufa katika Kristo watafufuliwa, na huo unaitwa ufufuo wa kwanza. Wote watafufuliwa, kuanzia Adamu mtakatifu wa kwanza mpaka yule mtakatifu wa mwisho kabla tu ya Yesu kurudi, watafufuliwa. Wapendwa wetu waliolala katika Kristo watafufuliwa. Paulo atafufuliwa, Petro atafufuliwa, Mariam mama yake Yesu atafufuliwa. Watafufuliwa wafia dini. John Huss atafufuliwa, Martin Luther atafufuliwa, watafufuliwa. Mtoto wangu niliyemzika Gideon akiwa na miaka 2 atafufuliwa. Nilizika mama yangu mpendwa, Mama Beatrice atafufuliwa. Mama yako atafufuliwa, mtoto wako atafufuliwa, baba yako atafufuliwa. Wapendwa wetu waliokufa katika Kristo watafufuliwa. Haleluya! Ametuandalia mambo mazuri, wataunganika na sisi tulio hai, sote tutampokea kwa shangwe tukiimba wimbo wa Isaya sura ya 25 mstari wa 9. Katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemgoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemgoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Haleluya! Lakini wapendwa, kutakuwa na kundi la pili. Kundi hili watamkimbia. Watamkimbia. Wakimwona anakuja watamkimbia. Katika Ufunuo 6 mstari ule wa 19, Ufunuo 6 mstari ule wa 19, watamkimbia. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 6 kuanzia mstari wa 15, 15, samahani, 15. Na wafalume wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha pango na chini ya miamba ya milima, wakiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitirini mbele ya uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana.
Kondoo, kwa maana siku iliyokuu ya hasira yake imekuja, imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Watamkimbia. Waovu walio hai watamkimbia, wapendwa, na utukufu wake Mungu utawaangamiza. Hicho ni kituo cha kwanza. Kituo cha pili, Yesu atakapokuja atawachukua waaminifu, atawapeleka mbinguni, wataenda naye mbinguni, na shetani atafungwa gerezani kwa miaka 1000. Ufunuo sura ile ya 20 unayasema haya. Hii ni ratiba ya pili, tukio la pili kwenye ratiba. La kwanza tiki, Yesu amekuja. La pili 20, tusome kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka wa 5. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena hata ile miaka 1000 itimie. Na baada ya hayo yapasa afunguliwe kwa muda mchache. Kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala kuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao na wala katika mikono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Mambo mawili yanatokea kwa wakati mmoja. Yesu atakapokuja, waaminifu wataenda naye mbinguni. Waovu waliuawa na utukufu wa Mungu. Hakuna kiumbe kilicho hai duniani. Shetani atabaki peke yake. Yuko kwenye kifungo, yuko kwenye gereza. Unajua watu wanaowekwa gerezani huwa wanazuiwa kufanya shughuli zao za kawaida. Na shughuli ya kawaida ya shetani ni kudanganya. Sasa hana wa kumdanganya. Labda aanze kujidanganya mwenyewe kwamba we unaitwa nani? Shetani. Nadhani mimi sio shetani, labda mimi ni Yakobo. Hapana, unadanganya. Labda ajidanganye mwenyewe. Lakini wewe ajidanganyi mwenyewe, anataka kudanganya watu. Sasa hana wa kumdanganya, amefungwa miaka 1000. Lakini wale waovu, wakuu, majemedali, masikini, waungwana waliuawa na utukufu wa Mungu. Na walipokuwa hapa, Ufunuo ile 19 mstari wa 17, jamani, maelezo yake sio mazuri. Tujitahidi Yesu akija sisi tuwe kati ya watakaoenda naye mbinguni, sio hawa. Ili kundi la Ufunuo 19 sio zuri. 19 mstari wa 17, kisha nikaona malaika mmoja amesimama katika jua, akalia kwa sauti kuu, akiwaambia ndege wote warukao katikati ya mbingu, njooni mkutane kwa karamu ya Mungu iliyo kuu. Hey, karamu gani tena hiyo? 18, mpate kula nyama ya wafalume na nyama ya majemedali na nyama ya watu hodari na nyama ya farasi na watu wapandao na nyama ya watu wote, waungwana kwa watumwa, wadogo kwa wakubwa. Ni ile ile orodha tuliyoisoma ya waliokuwa wanamkimbia Bwana Yesu. Sasa ndege wameambiwa njooni mfaidi, kuna pati. Hakuna mazishi ya heshima, hakuna mizinga ya kulipuliwa, hakuna polisi wa kubeba majeneza, Hakuna misafara ya kwenda kuzika kwa heshima watu ambao wamemkataa Bwana Yesu. Miili yao itakuwa chakula cha ndege wa angani. Jamani, tusiingie kwenye kundi hilo. Tumchague Yesu, tusiingie kwenye kundi hilo. Shetani amefungwa miaka 1000. Watakatifu wako mbinguni pamoja na Kristo miaka 1000. Huku chini shetani miaka 1000. Kule juu watakatifu miaka 1000. Hebu ngoja kwanza. Unajua haya maneno tukiyasema yanachukuliwa kirahisi. Mnajua Biblia imesema hivi, Yesu atakapokuja atawachukua watakatifu na kuwapeleka mbinguni miaka 1000. Unajua neno linasema sio miaka 10, sio miaka 50, sio miaka 100 rafiki, sio miaka 200, sio 500, 1000. Miaka 1000. Na unajua hii miaka 1000 sio kwamba ndio tumefika, hapana. Hatujafika bado. Nacho ni kituo tu, bado tunaenda. Hii miaka 1000 ni kama umefika kwenye hoteli alafu uko mapokezi unaandika taarifa zako, ndio miaka 1000. Yaani kwenye hii hoteli ambayo Mungu ameiandaa ndio pale tu, yani tuko mapokezi. Bado raha hazijaanza. Mambo aliyoandalia Mungu ni mazuri sana. Raha hazijaanza. Miaka, unajua hapa duniani watu wanachokiita raha, unachokiita raha ni kile unachoweza kuishi nacho kwa miaka, neno linasema 70, ukiwa na nguvu sana 80. Basi hata 100 ufiki. Hata 100 ufiki. Ndio hiyo tunaita raha ya dunia. Simtaki Mungu, wacha mimi nile raha. Raha ya miaka 80, hata 100 ufiki. Lakini waaminifu wa Mungu, mapokezi tu miaka 1000. 1000. Una haja ya kuwa mfanyabiashara mkubwa sana kujua kipi kinalipa kati ya hivi viwili. Hivi kipi kinalipa? Maisha ya bila Yesu ya miaka tu 80, 70, na wachache wanafika 80, wengi wanakufaga humu 60 tu, 70, 50, kwisha. Kwisha kabisa. Kwa hiyo inayoitwa raha. Wapendwa, ni heri nipate dhiki na shida kwa maisha yote nitakayoishi hapa duniani, nisiikose ile elfu. Nisiikose ile elfu. Na uzuri ni huu, ukimchagua Kristo hata hapa duniani kuna raha. Kwa hiyo unazipata zote za hapa duniani, unazipata miaka 1000 mbinguni. Wapendwa, kituo cha tatu baada ya hiyo miaka 1000, Ufunuo 21, miaka 1000 ikiisha, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Sasa tunatoka mbinguni jamani. Mbingu mpya, nchi mpya. Kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Baada ya miaka 1000, wapendwa, zawadi ya watakatifu ya makao makuu mapya ya Mungu, Yerusalemu, eti litashuka kama box. Hilo limji hilo litashuka kama box, linamelemeta, lina wakawaka kama bibi harusi aliyepambwa tayari kwa mumewe. Litashuka Hilo limji litashuka mpaka hapa duniani, lakini hilo tukio litaongozana na kituo namba 4, kwamba baada ya hilo li Yerusalemu kushuka patatokea ufufuo wa pili. Ule ufufuo wa kwanza ulikuwa wa watakatifu, eti kuna ufufuo wa pili, 20 mstari wa 7, na hiyo miaka 1000 itakapokwisha. Yani hii ramani ya Biblia iko wazi kabisa. Mungu ametupa kalenda ya kila tukio, ni lipi litaanza, lipi litafuata. Miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake. Na unajua kazi yake ni kudanganya haraka kabisa, maana sio yeye tu, akifufuliwa na waovu wake wote wanafufuliwa. Mstari wa 8, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira na mji huo uliopendwa, ule mji wakauzingira. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala. Yaani shetani akawadanganya tena, akamdanganya Napoleon, akamdanganya Hitler, akamdanganya Osama bin Laden, akasema hawa jamaa waliomo ndani ya huo mji ni dhaifu, hawana nguvu, sisi na teknolojia yetu ya nuclear tunaweza tukauteka huu mji kirahisi. Na wakaji wa vyuma vilivyoyeyushwa kwenye moto mkali. Bwana ameandaa mambo mazuri kwa ajili ya watoto wake. Unajua ametoa hata kipimo cha kibinadamu cha mji, Ufunuo 21 mstari wa 16, ametoa kwamba ni hizo maili 1500, 1500, 1500. Nini bado Ufunuo ni kitabu cha lugha za ishara. Nilipokuwa nikipiga mahesabu, mji huu una zaidi ya maili za mraba milioni 2 ukipiga hesabu 1500 mara 1500, ndio ile kanuni ya, au tulikimbia hesabu. Jamani, hesabu ziko kwenye Biblia. Walimu wa hesabu walitusaidia. Kwenye Biblia napo kuna hesabu jamani, kwamba 1500 mara 1000, si ndio kanuni ya eneo? Eneo la mraba si mnisaidie eneo la mraba jamani, kanuni. Si ni urefu mara 1500 mara 1500 ni zaidi ya milioni 2. Kwa hivyo tukitaka kuzitafuta maili za mraba ni zaidi ya maili za mraba milioni 2 ambazo ni zaidi ya kilomita za mraba milioni 5. Unajua Tanzania yetu hii ina kilomita za mraba, nchi zima la Tanzania lina kilomita za mraba 945,087. Dogo mno kwa haya mahesabu, japo nayo ni wakilishi tu. Kenya ina kilomita za mraba 882,646. Uganda ina kilomita za mraba 241,000. Rwanda ina kilomita za mraba 26,000. Kongo ina kilomita za mraba kama mji mtakatifu milioni 2. Kongo ni likubwa, lina kilomita za mraba milioni 2.3. Lakini wapendwa, haya ni mahesabu tu ya kibinadamu. Mungu anachojaribu kusema ni hiki: mji utakuwa mkubwa, utatutosha wote. Ndio anachosema ni hivyo tu. Hizi kilomita za mraba ni lugha ya picha ya kuonyesha mji utakuwa mkubwa na umejengwa kwa madini mbalimbali. Yameelezwa kuanzia mstari wa 18 mpaka 21. Yameelezwa huo mng'ao wa mji, yaspi, samawi, dhahabu, vyote vimeelezwa humo. Chakula kitakuwepo tele jamani, ambao tunapenda menyu itakuwepo mbinguni nzuri kabisa. Ufunuo 22 mstari wa kwanza na wa pili, eti kutakuwa na mti unaozaa matunda 12. Mimi napenda avocado, nitakuwa nasubiri mwezi wa parachichi, mwezi wa parachichi, maana imegawanyika matunda 12 yatakuwa yanazaliwa kwenye mti huu. Na Isaya 25 mstari wa 6 anasema kutakuwa na meza, hiyo meza imejaa vyakula vizuri, Bwana ataandaa divai urojorojo, itakuwa karamu nzuri. Wapenda kula, twende mbinguni, kuna chakula Bwana ametuandalia chakula kizuri. Isaya 65:25 anasema kutakuwa na amani, simba na mwana kondoo watachunga pamoja, vilema wataruka, vipofu wataona. Isaya 33 mstari wa 24, hakuna magonjwa. Isaya 33:24, hakuna magonjwa. Madaktari sijui mtafanyaje, asanteni kwa kutusaidia hapa duniani, tukienda mbinguni madaktari hatuwahitaji. Hakuna magonjwa. Asanteni kwa kutusaidia hapa duniani, fani yenu ni nzuri, lakini mbinguni haitahitajika. Na Bwana atafuta machozi. Ufunuo 21 mstari wa 4, atafuta machozi. Je, umelia? Atafuta machozi, atalifuta chozi lako. Ninasubiri kitambaa cha Yesu kiguse uso wangu, maana nina machozi mengi nimelia, ya walionionea, ya walionidhurumu, ya walionidhalilisha, nimewasemelea kwa Yesu. Na nimelia, ameyaona machozi yangu, na wewe umelia, wote tumelia. Atatufuta machozi, atashika kitambaa, atatufuta machozi. Mili yetu, wa Filipi 3:20, mili ya unyonge itabadilishwa na mwili wa Yesu utakuwa mwili halisi. Luka 24:39. Yesu atabakia na mwili unaofanana na sisi aliyotukomboa. Atatuambia, angalieni mikono yangu, angalieni, iguse, iguse kabisa mnione, ni mimi. Tutamkumbuka, tutamjua. Kumbukumbu zote chungu zitafutika. Isaya 65:17, kumbukumbu zote chungu zitafutika, patafanyika formatting ya hard disk. Lile li hard disk lile la kompyuta lile linafutwa kila kitu fop. Kumbukumbu chungu zote kwenda. Ametufundisha Dr. Pascal about kuhusu sonona. Hakuna sonona, maana kumbukumbu chungu zote zimeenda. Na Wakorintho wa kwanza 13:12, Wakorintho wa kwanza 13:12, tutakumbukana. Pamoja na kwamba dhambi imetuharibu, lakini tutakumbukana. Familia zilizotengana watakutana tena. Marafiki ambao hawajakutana siku nyingi watakutana tena. Patajaa furaha mbinguni. Mbinguni ni mahali pa furaha. Zekaria 8 mstari wa 5, vijana na watoto wetu watarukaruka kwenye barabara za Sayuni, watakimbia bila kuwa na wasiwasi wa kugongwa na bodaboda, watakimbia bila kuwa na mashaka ya kuvunjika miguu, wataruka ruka. Lakini wapendwa, zawadi kubwa kuliko zote, Ufunuo 21 mstari wa 3, kubwa kuliko zote. 21 mstari wa 3, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Hey, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Eti dunia yetu hii ndiyo itakuwa makao makuu ya universe. Yaani unajua kuna madunia masayari mengi yana watu ambao hawajamtenda Mungu dhambi. Eti wao wote watakuwa wanakuja kutembelea makao makuu ambapo Mungu yupo Kwenye dunia yetu iliyofanywa mpya. Itakuwa zawadi ya pekee sana. Maskani ya Mungu yatakuwa pamoja nasi. Nini kitakufanya usiingie? Ufunuo 21:27, kinyonge chochote hakitaingia. Ufunuo 21:27, na ndani yake hakitaingia kamwe. Neno gumu. Moja ya mambo ambayo Mungu hawezi kuyafanya, mnakumbuka tuliyasema jana mawili, tunayasoma hapa. Na ndani yake hakitaingia kamwe kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima na cha mwana kondoo. Je, jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima? Je, litadumu pale? Watendao mabaya hawataingia, hawawezi kuingia. Bwana Yesu hawezi kuwaruhusu wanyonge waingie, wazinzi, waovu, waabudu sanamu, wavunja sabato, wanaodharau wazazi, wauaji, wanaotamani, wanaojifanyia miungu wengine, hawezi kuwaruhusu waingie kamwe. Mungu wetu ana uwezo wa kufanya mambo yote. Hawezi kumruhusu mdhambi aingie mbinguni, hawezi. Na hakuna rushwa. Kuna mtu alisema hamna shida, nitaongea na malaika pale mlangoni. Najua kuna watu wanajua kuongea, kwa vile wanaongea na trafiki, kwa vile anaongea na wale anaongea na TRA, kwa vile anaongea na mamlaka. Kwa sasa ni pale malaika, nitaongea naye. Hatutashindana, tutaelewana tu, tutaelewana. Kamwe muda wa kuongea na malaika ni sasa. Ni sasa mpendwa, ili jina lako liingie katika kitabu. Nitazifanyeje dhambi? Yohana wa kwanza 1:9, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Njia ni hiyo tu, tukiziungama atatupokea, na anasema tukiwa washindi, yeye ashindaye. Ufunuo 21 mstari wa 7, yeye ashindaye. Ufunuo 21 mstari wa 7, yeye ashindaye atayarithi haya yote. Yote. Yeye ashindaye atayarithi haya yote. Wapendwa, ushindi tayari tunao kupitia msalaba wa Yesu Kristo. Ushindi tayari tunao. Na jioni ya leo anasema tukimkubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ushindi tunao. Twende kwenye msalaba wa Yesu, tukae karibu pale, ndipo penye chemchemi ya kuponya dhambi. Kama jioni ya leo unazidi kumwomba Mungu, jina langu lidumu kwenye kitabu cha uzima, naomba ushindi. Ombi la ushindi ni la kila siku. Ushindi shida za kesho, za kesho leo, kila siku ina share yake. Kama jioni ya leo ungependa kuungana nami kuomba ushindi huo ili urithi hayo yote, simama pamoja nami, simama. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.